Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo, kipindi kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Karibu. Mtazamaji, uboreshaji wa huduma za usafiri nchini ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo hufanya kila jitihada ili kuhakikisha huduma za usafiri ardhini zinaendelea kuwa bora kila itwapo leo. Na kipindi cha leo kinaangazia uboreshaji wa huduma za usafiri wa mjini. Mtazamaji, unaweza kujiuliza ni nini hasa maana ya uboreshaji wa huduma za usafiri wa mjini? Bwana Rahim Kondo ni afisa mfawizi LATRA mkoa wa Dar es Salaam, na hapa anatufafanulia.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini hapa Dar es Salaam tuna jukumu la kuhakikisha kwamba usafiri wa umma unaboresheka siku hadi siku. Na tunaposema unaboresheka tunamaanisha kwamba lazima usafiri uwe ni ule ambao unapatikana. Lakini sio tu kupatikana, unapatikana kwa wakati. Lakini vile vile ni ule ambao wa gharama ambayo mwananchi wa hali ya kawaida anaweza akahimili kulipa ili kuweza kufika sehemu anayokwenda, aidha ya shughuli ya kiuchumi au ya kijamii. Kwa hivyo ndio tunasema huduma zinaboresheka. Lakini pia na aina ya vyombo vyenyewe ambavyo wanavyotumia, kwamba ni vyombo ambavyo vinaweza wakabeba abiria kwa nafasi, wakasafiri wakiwa angalau wakiwa salama zaidi. Sio kila aina ya usafiri ni salama kulingana na idadi ya abiria. Kwa hiyo yako baadhi ya vyombo vinaweza visiwe bora zaidi ya vingine.
Bwana Kondo anatuelezea namna ambavyo uboreshaji wa huduma za usafiri wa mjini ulivyozingatia hali halisi ya maisha ya Watanzania.
Tukisema kwamba tumezingatia wananchi wa hali zote, kwanza kwa mujibu wa sheria iliyounda LATRA, kifungu cha 6 imetupa wajibu. Katika sehemu moja ya wajibu ni kuhakikisha kwamba tunalinda walaji. Tunalinda walaji, na walaji ndio hawa abiria tunawazungumzia, ambao hao ni watu wa hali tofauti tofauti, wa hali ya chini, ya kati na hali ya juu. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa sheria imetupa wajibu. Lakini pia sheria imetupa wajibu kuhakikisha kwamba kifungu hicho hicho cha 6 kimetupa wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma za usafiri bila kujali hadhi yao, hali zao za kiuchumi na za kijamii. Basi nao tunatakiwa tuhakikishe wanapata huduma. Na katika kuwazingatia kwake tunafanya mambo mengi. Na kama unavyoona katika jiji la Dar es Salaam asilimia 99, naweza nikasema asilimia 99 maeneo mengi yamefikiwa na usafiri wa umma. Maeneo mengi yale ambayo tayari yameshakuwa na miji na watu yamefikiwa na usafiri wa umma. Na sisi tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba ili wananchi waamue kuchagua usafiri, kwamba mtu anatoka kilomita 20, kilomita 30 kwenda eneo moja kwenda eneo lingine. Huyu mtu tunamwekea usafiri wa umma, magari haya, ili lengo aweze kusafiri umbali huo mrefu wote kwa gharama nafuu. Lakini mtu huyo kama ataona usafiri wa umma gharama nafuu kwake sio sawa kwa wakati fulani, bado tumetoa leseni ya vyombo vya kukodisha. Tumetoa leseni ya taxi ambazo zinapaki katika maeneo mbalimbali. Tumetoa leseni za bajaji ambazo zinapaki katika maeneo mbalimbali. Tumetoa leseni za pikipiki ambazo zinapaki katika maeneo mbalimbali. Kwa mtu anapoona yeye anataka kufanya jambo lake kwa haraka au kwa namna yoyote au kwa mazingira ya mizigo na mambo mengine alionayo, anaweza kuamua kukodi vyombo hivyo nilivyovitaja. Vyombo hivyo ambavyo ni taxi, bajaji na pikipiki. Hivyo ni kwa ajili ya kukodiwa. Kwa mtu anaweza akakodi kwa gharama ambayo inayokubalika kati yake na mwenye chombo. Lakini kwa wale wananchi wengine ambao wa hali zote ikiwepo pamoja hali ya chini, tunawapa usafiri wa umma. Ndio maana unaona ukizunguka kila sehemu kuna daladala, kila sehemu kuna daladala, ikitoka wilaya moja kuelekea wilaya nyingine. Uzuri katika Dar es Salaam tuna daladala inatoka wilaya moja, kwa mfano inatoka wilaya ya Ubungo inakatisha wilaya Ilala inakwenda mpaka wilaya ya Temeke. Maana hiyo yote ni kuwasaidia wananchi. Kama tusingefanya hivyo kama mamlaka, maanake huduma ya usafiri isingekuwa imeboresheka.
Mtazamaji, maelezo ya Bwana Kondo yanatuleta kwenye swali lingine. Je, ni mikakati gani ambayo LATRA mkoa wa Dar es Salaam imekuwa ikiweka ili kuboresha huduma za usafiri wa mjini? Bwana Kondo anafafanua zaidi.
Kutokana na kwamba sisi tuna jukumu la msingi la kuhakikisha usafiri wa ardhini hapa Dar es Salaam unakuwa mzuri, tumekuwa na mikakati mbalimbali ambayo tunafanya, ambayo tumeona kwamba tukiifanya hii huduma za usafiri wa umma zitazidi kuboresheka, ambazo ndo zinagusa watu wengi zaidi. Kwa mfano tulifanya vikao mbalimbali, tumefanya mikutano mbalimbali na wadau wetu wa usafirishaji, usafiri, kuhakikisha kwamba sasa tunataka kufanya mabadiliko kutoka katika usafiri ambao unasimamiwa na mtu mmoja mmoja, bali eza usimamiwe katika kampuni au usimamiwe na ushirika au vyama vya wasafirishaji, au wenyewe wasafirishaji wajiunganishe na waweze kuwa na usimamizi. Kwa sababu tunapofanya hivyo tutapunguza mambo mengi. Kwanza tunapunguza migogoro kati ya watoa huduma na serikali, kwa sababu itawapa nafasi kubwa zaidi ya wao kujisimamia kuliko wanapokuwa mtu mmoja mmoja. Mtu amenunua gari, yeye yuko ofisini, anafanya kazi yake, ameajiriwa, muda wa kusimamia gari anakosa. Lakini gari hili kama litakuwa chini ya ushirika, maanake litakuwa na mtu wa kulisimamia. Anapokuwa analisimamia, maanake elimu itafika kwa wakati, makosa yatapungua. Kwa anapopunguza makosa, maanake ni anaongeza faida kwake pamoja na maelewano na taasisi inayomsimamia au kumdhibiti. Kwa katika hilo tumeanza na ruti ambayo tayari tumeshaanza nayo ya majaribio ambayo inasimamiwa na chama. Tuna ruti ambayo inatoka Tabata Chang'ombe inakwenda, hii ruti ilikuwa ni ya Kivukoni, kwa hiyo inaendelea kufanya kazi na imekuwa msaada mkubwa wa wananchi wa maeneo hayo huko inapoanzia mpaka kuja mjini. Lakini viongozi nao waliopewa jukumu hilo wanasimamia, wanafuatilia, na sisi vile tunafuatilia kwa jicho la juu, lakini na wao wenyewe wanaonyesha ufuatiliaji zaidi tofauti na vile ilivyokuwa ni mtu mmoja mmoja. Kwa tumeanza kwa majaribio, tunaendelea kufanya ufuatiliaji na kuona namna gani huduma hiyo inaweza kuwa bora zaidi na kama tunaweza kuifanya katika maeneo mengine ili tupunguze matatizo mbalimbali. La kwanza, kupunguza ukataji ruti ambao ni kilio kikubwa kwa wananchi, lakini la pili, uzidishaji wa nauli holela wakati wa jioni na asubuhi. Lakini usafi wa watu wa huduma vile vile nao ni jambo la msingi. Unapohudumia watu lazima uwe msafi. Haiwezekani unahudumia watu wewe ukawa haupo katika hali nzuri. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo tunalifanyia kazi na tunaboresha.
Moja ya jitihada zinazofanywa na mamlaka ili kuboresha huduma za usafiri wa mjini ni kuanzisha njia mpya. Bwana Kondo anaelezea vitu wanavyozingatia wakati wa kupanga njia mpya.
Kimsingi sisi kama LATRA mkoa wa Dar es Salaam tuna jukumu la kuhakikisha usafiri unapatikana maeneo yote. Kwa hiyo tunachukua jukumu hilo, ndio maana mara nyingi tunaanzisha ruti mpya baada ya kufanya utafiti na kuangalia hali ya huduma katika maeneo mbalimbali. Ndio maana tunaanzisha hizo ruti mpya. Na tukishaona changamoto tunajaribu kuangalia ni changamoto hii inasababishwa na nini, tufanyeje ili tuweze kutatua, tutengeneze njia au ruti ya aina gani ambayo inaweza kusaidia wananchi hapa watafika kwa wakati kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukitengeneza hizi ruti mpya katika maeneo mbalimbali. Kimsingi ili tutengeneze ruti ni lazima kwanza tuangalie jambo la kwanza, tunaangalia eneo la kuanzia safari na kuishia lipo. Gari hii utakaposema inaanzia point A kwenda B, point A kuna eneo la kupaki, point B kuna eneo la kupaki, barabara inapitika ya hiyo ruti tunataka kutengeneza. Lakini pia je, kuna mahitaji? Wananchi wanahitaji huduma. Baada ya kwenda kuangalia kuna shughuli zinazosababisha tutengeneze ruti, kwamba watu wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa tukishajiridhisha katika maeneo hayo yote, ndio sasa tunakwenda kufanya upimaji wa hiyo njia.
Tunaandaa nauli, baadaye tunaitangaza kwa umma ili wananchi au watu wa huduma wote wenye nia waweze kufanyaje, kuomba maombi ya leseni kwenye njia husika na kuweza kuanza kutoa huduma baada ya kukamilisha utaratibu na vigezo vyote. Na katika hapo hapo tunapokuwa tumetengeneza njia, tunaangalia kulingana na tunaangalia ile aina ya idadi ya watu tuseme, tunaangalia ile movement na activities zilizopo maeneo yale. Tunaweza tukasema kwa activities zilizopo tukiweka idadi ya magari 30, kwa sababu huduma yote usipoiwekea utaratibu unaweza ukabadala kusaidia ukaharibu. Pakiwa na mahitaji madogo ukaweka huduma kubwa zaidi, madhara yake ni ukiukaji wa sheria tu hapo. Kinachofuata ukiukaji wa sheria, kutatokea ukataji ruti mkubwa ambao kwa sababu mtu anapokuwa na abiria wachache na hana uhakika wa kupata abiria mbele, ataona suluhu yeye ni kuishia njiani na kurudi alipotoka. Kwa anapoishia njiani, kwanza amepoteza muda wa yule abiria ambaye hajamfikisha mwisho, lakini pili anamuongezea gharama yule abiria, lakini tatu, kuna uwezekano kule alipoacha kwenda kuna abiria wengine wanasubiri gari. Kwa hiyo akasababisha matatizo ya huduma kutokuwa nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunaweka idadi ya magari ambayo tunahakikisha kwamba at least yawe yana uwezo wa kufanya kazi na wenyewe waweze kujiendesha, kwa sababu hizi gari nazo zinatakiwa kula na mafuta, zinatakiwa kufanyiwa service na mambo mengine. Kama hazikupata gharama zile za kuweza kujiendesha, maana yake kuna uwezekano huduma zisiwe endelevu kwenye njia hiyo. Kwa lazima tutengeneze njia ambayo na wenyewe tutawawezesha waweze kupata kuweza kujiendesha, kurudisha gharama za kujiendesha, huku tukiwasaidia wananchi, lakini na wenyewe wenye vyombo waweze kurudisha gharama za uendeshaji ili waweze kuzifanyia marekebisho na gari kuwa barabarani siku zote. Vinginevyo ni kuwafanya washindwe kujiendesha. Wakishindwa kujiendesha, maana yake huduma haiwi endelevu. Kwa tunakuwa hatukuwasaidia wananchi. Kwa kuweka magari mengi sana sio suluhu. Suluhu ni kuweka magari yanayoendana na uhitaji wa eneo husika.
Mtazamaji, Bwana Kondo anatuelezea changamoto wanazokutana nazo katika mchakato mzima wa uboreshaji wa huduma za usafiri wa mjini.
Changamoto ni kwamba kwa mfano tunapotengeneza ruti mpya, ziko baadhi ya changamoto. Mfano, muda mwingine watu wa huduma au wawekezaji kwenye hii usafirishaji wanakuwa wanachelewa kujitokeza. Kwa wanapochelewa kujitokeza, lile lengo tunakuwa hatujafikia na wananchi wanakosa huduma ile kwa wakati. Lakini pia changamoto nyingine, kuna baadhi ya maeneo tunapeleka usafiri wa umma, lakini wananchi wa eneo lile bado hawatumii usafiri ule wa umma, wanatumia usafiri mwingine kwa utaratibu unaokwenda kinyume na sheria na kufanya usafiri wa umma ukashindwa kuendelea. Na unaposhindwa kuendelea, madhara makubwa wanapata watoto wa shule ambao wanategemea zaidi usafiri wa umma ambao watachukuliwa kwa usalama na kwa wakati wanapoenda shule na kurudi. Kwa hiyo pamoja na changamoto nyingine ni kwamba uingiliaji wa huduma. Viko vyombo kwa mfano kama pikipiki za miguu mitatu ambazo ni bajaji, muda mwingine zinaingilia usafiri wa umma, kutoa huduma kama usafiri wa umma. Hiyo ndio ni moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo, ambayo ni changamoto kweli, na katika baadhi ya maeneo inaleta sintofahamu kati ya pande hizi mbili, kati ya magari ya abiria na hizo bajaji. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi. Tunatoa elimu kila siku katika maeneo mbalimbali, lakini tunafanya kaguzi kuhakikisha kila chombo kitoe huduma kulingana na leseni waliopewa. Aliyepewa leseni ya kukodi afanye huduma za kukodishwa, na yule aliyepewa leseni ya kufanya huduma za umma basi afanye huduma za ruti yake kama zinavyomwelekeza.
Bwana Kondo ana wito gani kwa wamiliki na watumiaji wa huduma za usafiri wa mjini?
Wito wangu wa kwanza nianze kutoa kwa watu wa huduma wenye magari. Wenye magari tunawapa leseni za usafirishaji kwa ajili ya kusafirisha abiria. Leseni zile wamepewa kwa ajili ya kupewa nchi au serikali imewapa dhamana ya kubeba watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa lazima leseni zile waziheshimu na wazihakikishe zinafanya kazi kama ambavyo masharti yake yanaelekeza. Kwa hiyo wanapaswa kuajiri madereva na makondakta ambao wenye sifa na ambao wanao mwenendo mzuri wa kitabia, ili Wasikwamishe biashara zao, kwa sababu wako baadhi ya madereva na makondakta wenye tabia ambazo haziridhishi, ukataji wa ruti uliokithiri. Wako wengine wanawafanyia vurugu abiria, wanapowaona abiria wanajielewa, kutokubali kukatishiwa ruti au kuzidishiwa nauli. Kwa dereva kondakta anaweza kaamua akamfanyia vurugu abiria. Kwa hiyo nawataka au nawalai wafanye kazi kwa mujibu wa sheria. Nchi ni yetu sote, lazima tuijenge pamoja. Hatuna sababu ya kuvutana vutana na kugombana, ila kila mtu atoe huduma kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa wananchi lazima wajitambue, wana wajibu wa kulipa nauli, lakini wana haki ya kupewa huduma inayostahili na nauli waliolipa. Wana wajibu wa kulipa nauli, lakini wana haki ya kupata huduma kwa nauli wanayolipa. Kwa hiyo lazima wapaze sauti pale wanapoona dereva au kondakta anakwenda kinyume na sheria na taratibu. Ukiona dereva amekata ruti, lazima wapaze sauti. Kondakta anazidisha nauli, wapaze sauti. Na wakitaka kutoa taarifa, watoe taarifa kwa namba zetu za mamlaka za bure ambazo kwenye kituo chetu cha mawasiliano ambacho ni kinafanya kazi masaa 24 kwa namba 0800 11 00 19.
Moja ya jitihada zilizofanywa na mamlaka ili kuboresha huduma za usafiri wa mjini ni kutekeleza kanuni ya usajili wa wahudumu na uthibitishaji wa madereva wa vyombo vya moto kibiashara. BS Nat Mwakyembe ni kaimu meneja wa usajili wa wahudumu na uthibitishaji wa madereva, na hapa anaelezea lengo la mamlaka la kusajili na kuthibitisha madereva, hususan ni madereva wa mjini.
Na lengo la kuthibitisha madereva ilikuwa ni kupata madereva mahiri watakao saidia kupunguza ajali za barabarani na pengine kuzimaliza kabisa. Lakini pia mamlaka ilitaka kuongeza usalama kwenye hii sekta ya usafirishaji. Hilo ndilo lilikuwa lengo kubwa kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya routes ambazo zimewekewa hilo sharti kwamba lazima dereva awe amefanya mtihani, amefaulu. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba awe amethibitishwa na mamlaka. Kwa hiyo ukiacha hizi aina mbili za huduma ambazo ni lazima dereva awe amethibitishwa, huduma zingine zote zinazotolewa na mamlaka au leseni zingine zote, makundi mengine yote ya leseni yanayotolewa na mamlaka, dereva pia anatakiwa awe amethibitishwa. Lakini japo huko mamlaka haijaanza kusimamia hasa.
Mtazamaji, ili usafiri wa mjini uendelee kuwa bora, mamlaka imeweka masharti kadhaa kwa madereva wa vyombo vya moto kibiashara ambayo yatasaidia kusimamia usafiri wa mjini. Bi Mwakyembe anafafanua zaidi.
Kienda kwa hawa madereva mabasi ya mijini ambayo yamepewa leseni na wanawatumia hawa madereva ambao wamethibitishwa, hawa madereva wanatakiwa hasa hasa kusoma haya masharti kwa sababu hawatakiwi kuyakiuka. Kwa mfano, kuna sharti mojawapo hapa, yani dereva anatakiwa kuhakikisha kuwa kabla ya kuendesha gari milango yote iwe imefungwa. Tunaona huko barabarani tukiwa tunapita, wakati mwingine unaona madereva wanaendesha magari lakini milango inakuwa iko wazi, au wenyewe wanakuwa wamening'inia kwenye milango na abiria wamening'inia kwenye milango. Kwa hiyo kwa hizi ruti za Dar es Salaam ambazo madereva wameshapata hivi vyeti, wanatakiwa wasome vizuri ya masharti. Sharti lingine ambayo dereva hatakiwi kulikiuka kwa mujibu wa hiki cheti anachokuwa anapewa kwa madereva wa mijini ni kwamba anatakiwa kuhakikisha kuwa gari anayoendesha lina leseni hai ya LATRA. Sharti lingine, anatakiwa kutokutoa huduma kwenye njia nyingine au njia yoyote ambayo haikuainishwa kwenye leseni. Tunajua hili tatizo ni sugu kwenye usafiri wa mijini, kwamba mtu anapewa leseni ya kwenda sehemu nyingine, yeye anaamua kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo dereva aliyepewa hiki cheti anatakiwa kuzingatia hili sharti. Alafu pia kuna sharti lingine ambalo anatakiwa kulizingatia ni la kutositisha safari kabla ya kufika kituo cha mwisho. Hili nao pia tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana ya abiria kutokufikishwa kwenye vituo vya mwisho, kwa maarufu sana ni kukata ruti, kukata ruti. Kwa hiyo sharti lingine ni kuhakikisha kuwa burudani inayotolewa katika basi wakati wote wa safari inazingatia maadili, utamaduni wa Kitanzania na kwa sauti ya kiwango cha chini. Hili pia ni tatizo kwenye daladala, kwa sababu wakati mwingine tunaona hata wanafunzi, tunaona clips wanafunzi wakiwa wanaimba nyimbo ambazo hazina maadili na wakati mwingine ziko kwenye sauti kubwa. Kwa hiyo madereva wanatakiwa kujua sasa Madereva wanatakiwa kufahamu kwamba kwa mujibu wa hivi vyeti tunavyowapa, hili sharti linawakataza vitendo kama hivyo, na wanatakiwa kuvisimamia kwa sababu wenyewe ndio wako kwenye vyombo, sio watoa huduma. Watoa huduma wakati huo wanakuwa hawapo. Ambaye yuko kwenye chombo wakati huo ambaye ni dereva ndio anatakiwa kuhakikisha kwamba haya masharti yote anayazingatia.
Je, ni faida zipi anazipata dereva aliyethibitishwa na mamlaka?
Kwa faida kadhaa ambazo dereva aliyethibitishwa anaweza kuzipata. Faida mojawapo ni kwamba unajua hawa madereva wamesoma muda mrefu. Wakishasoma, akishapata leseni, hakuna sehemu yoyote ambapo anatakiwa kupimwa tena uwezo wake au kama anakumbuka yale aliyosoma darasani au hayakumbuki tena. Lakini kwa kupitia hii mitihani au kwa kupitia hili jukumu ambalo mamlaka imepewa la kuwathibitisha madereva, ni kwamba watakuwa wanajikumbusha mambo mbalimbali walioyasoma huko nyuma darasani. Na ndio maana tunawasisitiza madereva kwamba kabla hajaja kufanya mtihani lazima apitie kwanza vile vitu alivyovisoma, kwa sababu mtihani ni mtihani na maswali mengi yanatoka kwenye mambo yale yale waliyosoma darasani. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Hilo hata wao wenyewe wamekiri kwamba hii mitihani inawasaidia kurudia mara kwa mara mambo ambayo wameyasoma darasani. Faida nyingine ambayo dereva ataipata ni kwamba hadhi ya madereva itaongezeka, hadhi zao zitaongezeka na wataheshimika zaidi na maslahi yao yataboreshwa. Kama ambavyo tunaona sasa hivi kwenye hizi njia za Dar es Salaam ni kwamba ili upate hiyo njia ni lazima uwe na dereva aliyethibitishwa. Kwa ina maana hapo hadhi ya dereva imeongezeka. Umeona, sio kwamba kwenye hizo njia utachukua dereva yoyote tu. Lazima utafute dereva ambaye amethibitishwa. Kwa ina maana hapa tumemuongezea dereva hadhi.
Mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Lakini pia endelea kutumia mfumo wa e-mrejesho utakaokuwezesha kuwasiliana na mamlaka. Na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba. Kwa heri.